Jambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hapo jana basi ikawa ni ombi langu kwamba Mungu akakupe ufunuo wa aina yake, ukapata kutambua yale ambayo wahitaji kutambua mapema, ukapata kuyaona. Kuna mambo yalifanywa zamani, mengine yanafanywa na kadhalika. Kwa hivyo tukapata kujua mapema na tuchukue hatua zifaazo mapema ili tuweze kuokoa hali, au sio? Naam, kwa sababu basi niruhusu ipate kuendelea zaidi pale ambapo tuliachia, na hapo jana tuligusia kwa kirefu, na ni ombi langu kwamba ukapate ufunua mambo yaliyotokea zamani, yaliyotendeka miaka zile, na hata yale ambayo yamepangwa, ukapate that revelation ya mapema na ukachukua hatua zifaazo kwa ajili ya sifa na utukufu kwa Bwana. Kwa hivyo iwapo ulimisa hapo jana, enda tu kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, ama vile vile pia ama ukitafuta Himizo na Victor Mandala utapata pale moja kwa moja, na hakikisha kwamba umesubscribe chini ya video hiyo hiyo ili usiachwe nyuma. Chini tu pale kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe katika ujumbe huo na ili usibaki nyuma vyovyote vile. Na hata yule ambaye yuko pamoja nasi hii leo, hakikisha kwamba chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. Naam. Na nikumbushe kwamba iwapo ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu, iwapo ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, tutiane moyo na kadhalika, nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza nipigia simu, unaweza tuma WhatsApp, unaweza tuma ujumbe, ama pia unaweza nitumia pale support yako, asema kwamba huduma hii ikapate kwenda mbele. Kwa hivyo injili isonge mbele. Paybill, nambari ya simu ya kutumia ya M-Pesa ni 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Naam. Niruhusu pate kuendelea zaidi katika pale ambapo tuliachia, na hii leo tuko katika kitabu cha Ezekieli, lakini niruhusu tuvuke moja kwa moja hadi sura yake ya 16. Tulianzia pale sura 11, niruhusu bado Ezekiel but chapter 16 verse 44 and verse 45. That is Ezekiel chapter 16 verse 44 and verse 45. Maandiko yanasemaje? Naam. Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Kwa Kiingereza anasema like mother like daughter. Now, verse 45, wewe u binti ya mama yako umchukiaye mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako waliowachukia waume zao na watoto wao, mama yako alikuwa Mhiti na baba yako Mwamori. Baba, twasema asante kwa wema wako, twakuhimidi, twakutukuza Bwana, maana unaweza yote. Najiachilia kwako kwamba Bwana shika usukani na punguzi ili kuongezeka. Yesu tawala, e Mfalme, maana ni wewe tu Bwana. Nakushukuru hata kwa umbali huu nikiomba kwamba Jehova nitumie tu Baba kunena na kila mmoja wetu, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Yesu, maana umetukuka. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Na pale ambapo tumesoma Biblia inaongea, sijui kama ushaisikia, mara nyingi we like using that word like mother like daughter, yani kama mama kama binti yake. Na vile vile pia siwezi sahau kusema hii ile ambayo wengi pia watapenda kusema like father like son. Na tutapenda kutumia huu msemo, mara nyingi twautumia pasipo kuelewa zaidi, na huko kwenye Biblia na pasipo kuelewa zaidi. Kumbe Biblia inasema kwamba wengi wanautumia kwa njia ambayo si sawa. Walipokuwa wanasema like mother like daughter, nataka uangalie context yake kulikuwaje. Na ukisoma mstari ambao unafuata unapata kutambua kwamba kumbe anaposema like mother like daughter ni kwa sababu huyu mama alikuwa mama ambaye ana tabia ya ajabu. Alikuwa mama ambaye alikuwa hayuko sawa, na akawa mama ambaye alikuwa anadharau mme wake. Na alipokuwa anadharau mme wake, nafikiria maybe, maana maneno yana nguvu, maybe mme wake alifika mahali akasikia vibaya na kuna kineno alinena. Naongea kuhusu mama ambao anafika mahali unadharau mume wako, huoni maana yake, maybe kwa sababu amepoteza kazi ama hana kazi. Kwa hivyo kuna watu wana tabia mbaya, unamchukia mtu na kumdharau mtu eti kwa sababu hana pesa, eti kwa sababu hana kazi. Nikwambie, malipo ni papa hapa. Naam. Kwa hivyo achana na hayo. Kwa hivyo mama huyu akawa hivyo, na Biblia inasema katika mstari ambao umefuata, ambao tumesoma verse 45 ya kitabu hiki, anasema wewe u binti ya mama yako umchukiaye Mume wako na watu wake. Kwa hivyo, kwa sababu anachukia mume wake, anamdharau mume wake. Kwa hivyo akiangalia mtoto ameinherit the same character. Kwa hivyo amekuwa hivyo. Na yaendelea vipi katika mstari wa 45 nipate kuelewa vizuri kwamba nawe u umbu la maumbu yako waliowachukia waume zao na watoto wao. Yani mpaka mfika mahali si ya peke yake. Kwa Kiingereza, acha nisome Kiingereza. Nasema kwamba thou art thy mother's daughter that loatheth her husband, mwenye anadharau mume wake, and her children, and thou art the sister of thy sisters. Yani wewe ni dada wa dada zako. Kumaanisha kwamba hiki kitu hakijamfuata yeye peke yake. Ndio tulianza kusema kwamba vitu ambavyo vilifanywa labda miaka zile na hujui, Mungu anataka tufunulie kwamba pate kujua. Ndio vitu ambavyo zinaathiri, zinaleta pattern fulani katika familia. Kwa nini? Biblia inasema kwamba imemwita pale like mother like daughter. Na inasema katika mstari wa pili ambao tumesoma 45 pale kwamba yani wewe ni dada wa dada zako. Yani ukiangalia si kitu ambacho kimemwathiri yeye peke yake, kimemwathiri yeye na sister zake. Kumaanisha kwamba the whole family wote wanadharau waume zao. Sijui kama ushaiona kwa familia watu ambao wanafika mahali the whole family wanawake wanapiganga waume zao, wanatandikanga wazee, ama unapata kuna nyingine ambayo labda ni wazee ambao wanatandika wake zao. Kwa hivyo ni kitu ambacho kina run kwa familia. Na ndipo sasa anasema kwamba wewe kabisa, wewe ni wa sister zako, wewe kabisa ni dada zenu, mko WhatsApp group moja. Kwa nini? Kwa sababu anaona wanafanana na ni kitu ambacho kimekaa pale. Na ndipo sasa tulianza kwa kuongea kuhusiana na pattern fulani. Kwa hivyo basi anaambiwa pale, ukisikia wakati mtu anasema like father like son, wakati mwingine inafaa uangalie wanaposema like father like son, what do they mean really? Kwa sababu wakati mwingi tunasema tu tuangalie labda sura peke yake, lakini hatujaangalia tabia. Hao walikuwa wanasema kwa sababu ya vile ambavyo huyu mama alikuwa anamchukia na kumdharau mme wake. Ole wako unaofika mahali unadharau mume wako, unadharau huyu ni mwili wa mwili wako bwana. Kwa hivyo mbona udharau mwili wako? Kwa hivyo basi anapovuna, si yeye anavuna kama mama peke yake, anavuna mpaka na watoto na watoto watoto wake. Kizazi inakuwa ni kipattern. Na ni wakati, mpendwa msikilizaji, tufike mahali tuchukue hatua. Maana unapoangalia hivi utapata kwamba anaposema ni mtoto wa sister zake, ni kumaanisha kwamba wengi wao wamekuwa na issues katika ndoa zao. Kisa na maana ni mambo ya mama yao alifanya. Maybe mashida ambazo unapitia, maybe mambo ambayo yamekusonga katika ndoa yako, katika familia yako, maybe ni vitu ambavyo vilifanywa na wazazi kule kitambo. Na ndiposa tulianza kuongea kuhusiana, Mungu atufungue macho tupate kujua ni kipi. Maana ukijua ni kipi ambacho basi kimekusonga pale, utaanza kutafuta solution. Ukijua wewe ni mgonjwa, una shida ya headache, ukienda pale unasema niko na headache, kichwa ndio inaniuma, daktari atajua ni kipi, atakusaidiaje. Ukimwambia naumwa na tumbo, ataelewa, atafanya uchunguzi na ajue. Lakini ukienda pale huwezi ongea, huwezi, yani unasikia vibaya, unasema wewe ni mgonjwa, lakini husemi mgonjwa wapi, ni vigumu kusaidika. Kwa hiyo basi unapata wengi ambao utafika mahala ambapo unapata kwamba tumetumia msemo huu pasipo kuelewa. Lakini ombi langu, Mungu akaweze kuweka huru tokana na vifungo ambavyo vimekuwa vikikufuata na hali zote. Na kumbuka basi hapo kesho tutakuwa naingia kindani zaidi, tupate kujua Mungu asemaje kuhusu hili, tupate kuelewa Mungu asemaje kuhusu hili. Maana wengi wamefika mahala ambapo kuna mambo yanawasonga. Tunasema tu like mother like daughter, tunasema like father like son, tunasema pasipo kuelewa. Kumbe hapo ndipo shetani ametumia. Unajua mtu anapozaliwa, na ndipo sana nataka kuwasihi watu ambao tunazidi kupata watoto wa nyakati hizi, usimpe tu mtoto wako kijina yeyote, usimpe tu jina lolote. Maana kama basi like mother like daughter, kuna watu ambao tumepeana majina uncles, aunties, babu, shosho. Na sasa hizi unajua vizuri kwamba huyu shosho alikuwa mchawi. Unajua tu vizuri huyu alikufa kwa vitu vya mazinga umbwe na kadhalika. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na magonjwa ya ajabu ajabu yasiyoeleweka. Ni mtu ambaye aliishi maisha ya ajabu, alikuwa na wake 20. Alikuwa na mambo ya ajabu ajabu. Huyu aliolewa kwa ndoa kama 15 akiachana nao. Na sasa hizo bado unaita mtoto wako majina hayo. What? Kama vile tunasema like mother like daughter. Pahala ambapo hata sura yao hao itapitia, hata vitendo vyao vitapitia. Kwa hivyo kuwa makini sana katika kule kuwapeana majina. Mungu atusaidie. Lakini kumbuka tunaposema like mother like daughter, kumbuka wengi kuna vipattern fulani ambavyo vyahitajika kuvunjika. Kwa hivyo niruhusu kwa ajili ya muda tufike pale, lakini kesho tutakuwa napata kuendelea zaidi na zaidi na zaidi mpaka tupate kujua ni kipi Mungu anasema. Na vile vile pia kabla tumalize, tupate kujua what are we supposed to do. Ezekiel aliambiwa wafanye nini? Hatua ipi ambayo tunastahili kuchukua kusuluhisha hayo mambo? Maana huo sio mwisho wako. Wakati mwingi tunapokumbwa na mambo kama hayo, tunaona pattern fulani, tunajua kwamba hivi ndio tutafaa tukue, tunakubaliana na hali. Wengine wanasema ni laana na kadhalika. Kuna vile Mungu ana makusudi mema. Kwa hivyo Naam, mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, kwa ajili ya muda niruhusu nifike tu pale, tuendelee zaidi hapo kesho. Na ni kama vile mimi husema ni kwamba ibada hii haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo kama vile maandiko yanavyosema pale, ni vyema tuweze kutoa sadaka zetu. Naam, ili tusupport huduma hii izidi kuendelea mbele zaidi. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu, ni itakuwa vema. Ambapo nambari ya simu ya kutumia, my M-Pesa namba ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ya kutumia kwa wale ambao wangependa kusupport ministry hii, tutoe sadaka zetu, ibada ikapate kuwa complete, na zaidi pia tuwe waaminifu katika huduma hii, ni vema kuweza kutoa pale kupitia kwa nambari ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na hakikisha kwamba hujaondoka hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Bwana akutende wema. Kwa hivyo tutakuwa napata kuendelea zaidi hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Subscribe na click notification bell na Bwana akutende wema. Nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. God bless you. I love you all and bye bye.